My name is Dorcas Kosgei.
Akizungumza baada ya kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria katika bunge la kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Peter Sindani, amesema kuwa kamati hiyo imeandaa kikao hicho kama njia ya kupata maoni ya wakazi kuhusiana na mswada huo.
Siku ya leo tuko ukumbi wa KIE katika mji wa Bungoma kwa function ya public participation juu ya Punguza Mzigo Bill ambayo ililetwa kwa Bungoma County Assembly, and it was committed to the Committee of Justice and Legal Affairs tufanye public participation, tuchukue maoni ya watu kazi wa Bungoma wanasema nini hasa kuhusu hii bill ya Punguza Mzigo 2019. Agree ama tutakataa hii bill. That was the reason why we had this public participation today.
Sindani ameongeza kuwa kikao hicho kilikuwa na uwakilishaji wa kutosha kutoka sekta zote, wakiwemo wawakilishi wa walemavu, vijana na viongozi wa makanisa.
The representation was good because we had civil societies being represented, we had CBOs being represented, individuals represented, and we had different organizations also being represented here. So we had a very good representation. Yeah, and we got all the views. We want to retreat and write a report.
Aidha, amesema kuwa kikao hicho ni hitaji la katiba kuhakikisha kuwa maoni ya wakazi wa Bungoma kuhusiana na mswada huo yanazingatiwa katika ripoti hiyo.
Public participation is something that is entrenched in the constitution. Yeah, we are fulfilling our constitutional mandate to do public participation on this. It's a constitutional requirement.
Samuel Munai, West TV, kaunti ya Bungoma.
Society Reference Group, Nairobi. Umeisikia hiyo shirika? Yes. I believe you're here because you are registered under the Civil Society Reference Group, the national network.